Namuna na naungwa makene sana nabe naishi mwane mahumbwe batana tabaye obe ine secho ele boko nile otro mama abedi mina yeda na bana ambaka bose bana inda picha byangine. Sasa osile rendezvous ni ole na saa 7 ine mzee wao eswe naola batangene bana ambaka basaidia ine bambolera talo tatizo chinongezeke epi ya
Asante.
Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah. Wenye aliozaa hawa watoto Mungu awarehemu, kama wameshalala huko kwenye tutaenda sisi wote, ila Mungu awasamehe makosa yao, walale vizuri. Na watoto wenyewe, mwenyewe analeta hii bahasha, yeye mwenyewe abarikiwe, ama wako wengi wabarikiwe wote, kila mwenyewe kwenda kazini aonekane.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Bwana, mambo vipi? Kwa sikia leo niko mzigoni nakuja kuongea na wanangu wa kishua, wanangu wanafanya vitu vikubwa hapa nyumbani. Bwana, sikia leo siku nzuri ambao tumekwenda kutembelea wazee. Utakuja kuona mbele ya runinga yako, mbele ya simu yako, utakuja kuachia zawadi kidogo kidogo ambayo ilikuwa kwenye bahasha ambayo itawafanya wenyewe waweze kusherehekea mwaka mpya. Bwana, vijana waliamua kufanya kazi wakakusanya ile maokoto yao, wakaamua kwenda kusherehekea pamoja na wazee. Nakuja kuongea nao kuweza kujua ni kipi ambao wameandalia wazee ndani ya siku hizi hapa za kukimbilia funga mwaka. Baki hapo hapo bwana, upate mambo mengi sana. Mambo vipi?
Safi.
Maisha yanakuwaje?
Fresh.
Bwana, tunakuona mzigoni lakini hatujajua lengo kubwa ni hili lipi zaidi.
Lengo lipo blaza. Na pengine tungeomba tuulizane lengo lipo.
Labda kidogo kwa majina tuweze kufahamu kivile.
Kwa majina mimi naitwa Giba au GB 14.
Bwana, niko na GB 14 nakuja kujua lengo mbele ya safari. Nigeuza mkono wa kushoto tuweze kufahamu kama mkubwa amedamshi wake ile pale hapo vipi?
Fresh.
Maisha inakuwaje?
Nashukuru Allah.
Bwana, changamka kidogo, mbona sasa tunaona poa poa vile.
Ah, ndio hivyo tu, sauti yangu ndio ilivyo.
Haya, tuambie, sikia leo tunakuona mzigoni. Lengo ni lipi zaidi?
Ya, tuna zawadi zetu za kwa wazee wetu wetu, ndio lengo zaidi.
Zawadi, labda mwenye mmeandaa zawadi hii au kuna mtu mwingine ambaye ameandaa zawadi tofauti na hii hapa tuna?
Sisi wawili hapa ndo wawakilishi huku tulipo, lakini wengine kama vile nane saba hivi wapo Marekani.
Wengine nane saba wako Marekani. Labda unaweza kutaja kwa majina watu waweze kuwafahamu, au ni siri yao tu wenyewe.
Ya, labda mimi nitaweza kuwataja sababu ni wengi sana. Ya. Ndio, kuna Wafomole, kuna Jome, kuna Sabiti, Irene, kuna Tina, kuna Mwene, Adela na Lea.
Bana, sharap sana kwa Afomole, Tina, Mwene na wengine wote. Bana, hatutaongea mengi sana, tutaongea tu machache, afu baadaye tuende tuangalie moja kwa moja kipi ambacho watakafanya vijana hao kina Afomole, Mwene na Tina na wengine wengi ambao majina ni mengi. Anza kutaja hapa tutafika mpaka kesho. Baki hapo hapo, ananiita JFG 255, naishi huko fresh kabisa. Tuambie wewe kama wewe. Changamoto gani ambayo tushawahi kukutana nayo kwenye kazi yako ya ugawaji?
Changamoto tu ni za wazee na watu kuhisia mtu kitu ambavyo hajavifanya, kuhisia labda amevifanya. Ya, unaweza kuwa kwenye ugawaji ukafanya haki, lakini katika wale tu ambao unawafanyia hivyo wanaweza kufikiri labda umewala. Hizo changamoto zipo.
Sasa wewe kama wewe ukikutana na changamoto kama na hizo, kipi ambacho unakuwa unafanya au kipi ambacho unazingatia ili kuepukana na hali kama na hiyo?
Ambacho nazingatia mimi ni kufikisha tu nani ripoti kwa mhusika, yaani na mhusika awakilishe tu neno lake kwa yule. Ni kweli hicho alichofanya ilikuwa ni hivyo basi, au yule ambao namkabidhi anatuma voice yake, nimepata hichi na ilikuwa ni hivi, yani ile idadi kama ni hela kama ni nini, aieneze tu pale kama jinsi nilivyompa.
Yaani wewe kazi yako kubwa na kuhakikisha mzigo ambao uliopewa unafika sahihi na aliyepokea aliyetuma aridhike, ndio huo. Lakini hata kama aliyepokea hajaridhika, inakula kwake. Cha muhimu tu ni yule ambaye aliagiza mzigo hakikishe mzigo umefika sahihi.
Kabisa.
Bana, asante. Kwa majina pale?
Mimi nina majina mengi sana brother. Yeah.
Anza moja moja.
Naitwa Red, Red Boy, Boss Derike, Zuvere na majina mengi sana.
Bana, mpaka ni nyimbo ya Zuvere binadamu ndio jina lake. Sio mbaya.
Na majina mengi brother.
Naishi kibishi. Bwana, tuambie wewe kama wewe, ni mara ngapi mnatoa zawadi kwa wazee?
Da, yani blaza kama mimi ni mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Ndio.
Hebu tuambie ni mgao gani ambao ulifanya ukasema wewe hutausahau katika kazi zako hizi za kupeleka vizawadi kwa watu?
Ndio, kwa sababu tutaenda kwanza kando na hivyo, kwa sababu kuna kundi ambalo tunalo kama familia ya Babungwe Family. Na hiyo hapo ni kundi ambalo tushawahi kufanya vingi na siwezi kusahau. Tuliwahi kusapoti kwa wazazi wa tuliwahi kuwasapoti pamoja na vitu vyao vya maana kwa watoto.
Kwa hiyo ndio kumbukumbu ambayo utaisahau kamwe.
Kumbukumbu hiyo blaza. Tena kali sana.
Haya bana. Bana, tutaongea mengi zaidi tukija kurejea. Acha kwanza twende tukaone wanafanya nini. Na tukijua wanafanya nini, basi tunakuomba na wewe ambao una moyo kama na hawa watu ambao wametoa moyo wao wa kujituma na kusaidia wazee, basi ungana nao ili muweze kufikisha mbali. Na kama haujakuwa na moyo, badilika ndugu yangu. Mwisho wa mwaka watu wanataka baraka sehemu zote, usikae kimya. Bwana, ulikuwa nami J4G255, tukutane muda mwingine. Chao.
Za hizi wazee wetu wa kijiji cha Otwa. Kwa majina mimi naitwa Jamari, ila watu wengi wanafahamu kwa jina la Wafomole. Natumaini nyote mko salama salimini. Na naweza nikashukuru sana nyinyi kuwa salama. Ndio baraka zetu sisi tunataka. Ni mko salama ndio furaha yetu. Wazee wetu sisi ni watoto ambao tumetokea village ya Otwa. Miaka nenda miaka rudi, tulikuwa tunaishi Otwa, ila kwa sasa hivi tupo Marekani. Na wazee wetu mmeona tukio ambalo tumelifanya, sio tukio kubwa, ni tukio ndogo tu tumefanya hapo. Na hiyo tukio tumefanya kufuatana na jinsi tulivyoishi na nyie katika hiyo village ya Otwa. Village ya Otwa tuliishi na wazee, hatukuona ubaya wa wazee. Kwenye shida na raha tuliishi na nyie. Hatukuwahi kuona ugomvi ambao mzee amepiga mtoto au mtoto akatamkia mzee maneno mabaya. Ni kitu ambacho tulishukuru sana. Na tukaona sisi watoto wa village ya Otwa ambao tuko Marekani, kujichunguza, tukajiangalia, mwaka mpya unakuja. Je, kuna tukio gani ambalo lishawahi kufanywa mwenye kijiji cha Otwa? Hakuna. Tulijikongoja, tukapigana masimu huko Marekani, tukafanya michango michango, tukapata kiasi fulani, tukaona hapana, sio mbaya, hii kiasi tupeleke ku village ili wazee wapate kidogo, wazee wetu ambao tuishi nao kwa amani na upendo wapate kidogo. Na mimi sitakuwa mwongeaji sana, ila hii michango yetu ambayo tumetoa, michango imetolewa na Mwene, mtoto wa kocha Lodo Mwene, ila watu wengi wanaweza kufahamu kwa jina Mwene Bokyo, lakini jina ambalo limevuma ni ya Mwene, mtoto wa kocha Lodo. Imetolewa na Sabiti, mtoto wa Viva. Imetolewa na Jome, mtoto wa Viva. Imetolewa na Tina, mtoto wa Mesabaombwa. Na afahamu mtu, kila mtu akijua jina Tina, kuna baadhi ya mmoja atamfahamu. Imetolewa na Irene, mtoto wa mzee Irene, mdogo wake Kitima, na pamoja na mimi kama Jamari wa Fomole. Ila kuna wabinti wawili walijumuika, lakini hao mabinti walitoka hapo Otwa toka zamani. Kuna mmoja ametoka Otwa 2013, 2012, 2013, lakini nafahamu 2012. Kuna mwingine ametoka hapo Otwa 2015. Lakini tukasema wadada hawapendi watajwe majina sababu ni wake kuolewa, wameshaolewa. Tuseme ndio watu wametoa michango ya kujumuika pamoja na wazee kupitia mwaka mpya na mambo mapya. Sababu kitu ambacho tunataka tufanye kwa mwaka mpya, tupate baraka zenu za mwaka huu tuziache, tuingie na mwaka mpya, yani baraka za mwaka mpya ya mwaka 2025, tuingie na baraka zenu. Inshallah Mungu awabariki sana wazee wangu ambao walishiriki na ambao walikusanyika pamoja na wenzao, ila ambao hawajakusanyika, inshallah msaada mwingine ambao tutafanya. Hatutaishia hapa. Tunaendelea. Tufanye mfano kutoka watoto wana moyo wa kutoa, na tunataka tufanye zaidi ya hapa, na tutafanyaga zaidi ya hapa, maana sio mwisho. Cha muhimu tu mtuombee Mungu tufanikishe, na tunaweza tukaomba kati yenu mmoja anaweza kuwa na upako wa kutuombea sisi wajukuu, yaani wajukuu, watoto wenu, tunataka baraka zenu.
Ili tuzidi kufanikisha na tuzidi kuwafanyia mambo mengine makubwa zaidi ya hapo. Asante sana. Mungu awabariki.
Sawa.
Mwaka mpya, na mwaka mpya utafika, mtaukula na mtaumaliza, na tena tutazidi kuvuka ingine miaka. Asanteni sana wazee wangu.
Asante sana. Sisi tunashukuru, tunawapa baraka inazidi kuongezeka.
Moshi.
Mungu awabariki. Amina.
Asante.
Mungu awabariki watoto. Muishi na muzidi kutusaidia hapa kambini tulipo, bado tuko wazima na mtakuwa wazima siku zote zile. Mtazeeka na nyinyi sasa kitu tulizeeka, hakuna kitisho fulani kitawatishia. Amina.
Lomembe. Ndio wasala kabisa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu Kristo ulioko mahali pa mbinguni, envelope hii naichukua kwa mikono ya ndugu zetu wa animateurs wa O3 ambao wametufikishia ujumbe wenu. Jinsi nilivyoona majina yenu hapa, tukiangalia kundi zilipokuwa hapa katika kijiji, huyo mama ni kiongozi wetu wa village na makamu wake. Hili kundi ni kundi jipya, ni kundi la chipukizi kipya. Kwanza ni watoto ambao baba zao katika kundi zingine. Basi kwa hodi hii ni watoto wachanga ambao mmekamata mkondo wa baba zenu. Sisi hatuna lolote kwa niaba ya wazee wetu wa O3, pamoja hapa tumechaguliwa wachache. Mungu kwanza awalinde, awaongoze na wakinge katika maisha yenu kwa Marekani. Basi na zaidi hayo, nitaomba moyo huu mzidi kuwa nao, na jinsi umesema utatukumbuka lazima zaidi. Hapa tuko wazee kama 15, lakini tupo kwa namba ya village kama 50 na zaidi. Basi kwa sababu nguvu zenu tazichanga, mzidi kuwa na moyo huu. Ninaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu anayeishi akitawala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Amen.
Wayamba. Bibi Malkia.
Eko. Vijana nilijua kila mtu na babake namfahamu. Bwana mwishaenda kule. Lakini kazi iwe ndani na pia mtuombee na sisi tutawaombea. Nashukuru kwa jina la Baba na la Mwana. Amina. Amina. Tena napiga shikamoo.
Ndiyo, Mungu awabariki wa vijana wote, na vijana Mungu awapatie nguvu, muwe mnakumbuka wazee walio kambini hapa na wote walio O3, muwe mnatuweka tuwe moyoni mwenu.
Eko makole.
Napata kijana toka kwa makamu
wa kambi. Kwanza ube ube.
Hapana. Hapana. Na naungo makene sana, nabe naishi mwene mahumbwe, bacha natabaye, ube ine secho ele buku nile O3, mabidi unayeda, na bana bwana kama seba. Ndapicha byangeni. Sasa, usile rendez-vous ni ule na saa 7, ine mzee wao eshe, maula, batangene bana wamba kama seja ine, bambolinga. Tau tatizo. Chino ngege eti ya.
Asante.
2000 ni nayenda musita. Nao. Anano. Bali nalama ila nashukuru. Ujumbe. Sasa watana sasa.
Abwana ne kwa mesu bwana.
Mtu aturubira mango mzee.
Kasi etango tata obe kachi abo.
Binu na shala ka ina basatu. Unu mwatu pashika wi kile. Ala kile yani. Wa kwanza hanu. Wa abili hanu. Na ndinde. Ye, kama wewe tuko. Kama
Mbona heshima kwamba
nashira mala.
Washira yako mwende na mana matunda mwana washi mkutano.
Na mimi aite jitu kutana na
yako na mana
Abe uta ya ndani ya uzo bwana.
Sio dawa chote kile.
Sio dawa kitu.
Ndio. Dawa hiyo ni kilu.
Yeye na vita.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah. Wenye waliozaa watoto, Mungu awarehemu, kama wameshalala huko kwenye tutaenda sisi wote, ila Mungu awasamehe makosa yao, walale vizuri. Na watoto wenyewe, mwenyewe analeta hii bahasha. Yeye mwenyewe abarikiwe, ama kwa wengi wabarikiwe wote, kila mwenyewe kwenda kazini aonekane.
Katika jina la Yesu Mwokozi wetu, tunafurahi sana katika hali iliyofanya watoto wetu. Bwana Yesu, bila mtoto kukumbuka baba yake ama babu yake ni sio mtoto. Lakini Bwana Yesu Kristo, watoto hawa wanapokutukumbuka sisi, tunawaombea ya kwamba uwalinde huko walipo, wakae salama salamini, uwalinde mahali popote, kwa kunywa chakula, kwa kunywa maji, kwa kula chakula, uwe pamoja na wao. Bwana, kazi yoyote watakapofanya, uwe pamoja na wao, katika jina la Yesu Mwokozi wetu naomba haya. Amina.
Mongea ano wale mmoja kule kinu chewe. Sawa, tuli mutakikanya wacha Mungu kama wetu bana. Bibi byangene lumbakalwa ibaraka wa kukoma no bazee no wasemba owe. Ene mwatu wale mfano wange ni mango. Mwendelee mango kumia bibi. Na mlakile chwe nibo mango manyaba maneno wa masenu ntemboka. Mboka kamwije mboka lumbaka. Mboka ineni iseni. Mokole manga wanu bose baeta mchango. Hali asaka chino endelee bachinde. Basholo wenu, baho wenu, bakanya manga. Na bamwambala manga. Kole manga. Asante sana, sasa salamu bange bose.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.